Hii ni HMG Bam Bam katika video fupi za dakika. Karibu kwa ufupi tuangazie dola la Songhai. Falme ya Songhai ama Songhai ilikuwa falme kubwa na yenye nguvu kuwahi kutokea katika historia ya Afrika, hasa katika kipindi cha zama za kati, Middle Age, huko Afrika ya Magharibi. Falme hii ilianza kukua na kupata umaarufu kipindi cha Mfalme Soni Ali miaka 1460 AC hadi 1500 kurudi nyuma AC. Pia kipindi hicho falme iliendelea kujitanua kutoka Kameruni hadi Magharibi. Falme hii ilipata kukua kwa haraka kutokana na mgogoro uliotokea katika falme ya Mali, kwani ukoo wa Soni ulitaka kujitenga kutoka kwenye falme ya Mali. Baada ya miaka 30, Mfalme Soni Ali alizidi kujiimarisha kwa kuteka majimbo madogo madogo ama himaya ambayo yalikuwa karibu na Songhai. Memani miongoni mwa jimbo ambalo lilitekwa na falme ya Songhai. Mema ilikuwa magharibi mwa mji wa Timbuktu ambao ulikuwa ni mji mkuu wa Songhai, hivyo basi kupelekea Songhai kuwa falme kubwa kuwahi kutokea kusini mwa jangwa la Sahara. Licha ya kuwa na kiongozi maarufu ambaye alifuata baada ya kifo cha Soni Ali, Muhammad Askia, pia Songhai ilikuwa kitovu cha utamaduni na biashara na hasa kuwavutia wageni mbalimbali kutoka kila pande ya dunia, hasa wafanyabiashara wa Kiarabu, wazungu kutoka Ulaya. Mpaka kufikia mnamo mwaka 1500, falme ya Songhai ilifanikiwa kuvaa eneo la kilomita za mraba takribani 4. Hii ni HMG Bam Bam kwa ufupi, dola la Songhai.